Sasa nikiwa Butimba mwaka 2014 ndio niletewa taarifa ya kijana wangu kwamba alitamani kuja kuniona. Kuna mtu alikuja huko akaniita, akanipa taarifa hizo, akaniambia mtoto wako alitamani aje akuone, lakini amekosa nauli ya kuja, na pia Mwanza hapajui. Ila haya ndo maneno aliyoniambia: utakapokuwa umeenda huko, kimubahatia kumuona babangu, umwambie afanye juhudi yoyote kwa namna yoyote, aone namna gani anaweza kanisaidia. Halafu muulize baba kwetu ni wapi na ndugu zangu ni akina nani. Yule bwana baada ya kuniambia maneno yale, nienda nikakaa nikawaza mbali sana, kwa sababu wakati ule nilikuwa nasubiria hukumu yangu, naye pia ikawa imekataa. Wakati huo nimekaa gerezani miaka takribani 9. Kwa hiyo nitakiwa nikae tena miaka mingine 11 ndio niachiwe huru. Sasa huyu bwana namsaidiaje? Na kwa kwenda ni mbali na sijui kama nitafika huko, na pia nilimwacha akiwa mdogo sana, wakati nakamatwa alikuwa na miaka 9, namsaidiaje? Sasa kwa sababu mimi najua kuandika, nilienda nikawaza, kesho asubuhi nitakwenda niwaombe maafisa magereza waniruhusu niandike story. Story hiyo nitawaomba baadaye wanisaidie namna ya kuichapa ili nione namna gani naweza nikamsaidia mwanangu, kwa sababu hicho ndicho ninachoweza tu. Pokucha asubuhi nilikwenda kwenye ofisi ya mapokezi, nikamkuta bwana mapokezi yupo kule, wanamuita admission officer. Nikamuomba. Kwanza akanishangaa, akaniambia, hebu kweli wewe unaweza ukaandika? Unajua kuandika kweli wewe? Wewe? Nikamwambia naam, mimi najua kuandika na naweza kuandika. Akaniambia, mimi nimekubalia, nenda uandike, ukimaliza uniletee nisome nione ulichoandika. Nikaenda nikaandika hadithi moja inaitwa Binadamu Kumbe Ndivyo Mlivyo. Nasimulia hadithi ya kijana huyo mwanangu. Nilipomaliza nikawapelekea, wakakagua, baadaye wakanirudishia. Unaposikia kwamba nimepeleka kukagua, unaweza ukapeleka leo ukagua ukafuata baada ya mwezi, na kabla hujapewa hawajakurudishia uruhusiwi kufanya shughuli yoyote ya uandishi tena. Kwa hiyo waliponirudishia wakaniambia nenda uandike kingine. Nikaja nikaandika kitabu fulani kinaitwa Uko Ndani ya Moyo Wangu, simulizi ya mapenzi hiyo. Kijana mmoja anaitwa Pinki anamsimulia binti Pili. Nilipomaliza nikawapelekea. Sasa nikawaomba, nikawaambia wanene namna gani mnaweza mkanisaidia ili niweze kuchapa kitabu hiki. Wakasema, bwana, sisi tulishakupa ridhaa ya kuandika. Swala la uchapaji, kama una ndugu zako watakusaidia, na kama hauna basi utajifurahisha wewe mwenyewe kusoma peke yako na wenzako huko ndani. Yaani wao waliona, walifikiria kama ni hivi tunavyofanya ni kwa sababu ya msongo wa mawazo. Kule wanaita napeleka namba ili nisiwaze kichungu cha uchungu wa kifungo nilicho nacho, kwamba kifungo kimekuwa kizito, sasa nashindwa namna gani ya kufanya. Kwa hiyo najiliwaza kwa kuandika story. Kwa hiyo kuanzia wakati huo nikaanza kuandika. Sasa kuruhusiwa, nimeruhusiwa kuandika, lakini pia uandishi unahitaji muda. Wamenipa ruhusa kuandika. Hapa ikabidi siku zingine mimi nisile chakula. Kuna wakati ambao nilikuwa nakwenda kule wanakotupa majalala vyakula, yale mabaki ya vyakula, naenda kuokota okota ili nipate angalau siku hiyo tumbo langu lionekane kama limebeba kitu. Kwa sababu chakula nilichokuwa napewa lazima niwape wenzangu wanipe vipande vya sabuni ambavyo baadaye navibadilisha nipate Madaftari na kalamu. Yaani kishapata vipande vya sabuni, tunawapa watu wanaokwenda nje, wataviuza huko nje, watanunua kalamu huko nje, wataniletea. Na pia nilikuwa na masharti ya kuandika. Nikianza kuandika ile saa 4 saa 8 wanachukua kalamu zao. Kalamu sio za kwao kwamba za kwao wananipa wao, hapana. Kalamu za kwangu lakini mali yao. Maana napomaliza kuandika lazima niwapelekee. Sasa nikaona wakati huu ni mgumu sana na bado nahitaji kuandika. Kwa hiyo nikawa nagawa muda. Mchana naweza nikafanya shughuli zingine nikaandika kidogo. Kwa wakati nakusanya kalamu kuwarudishia, narudishia makopo. Kalamu nzima nazificha. Kwa hiyo tukienda ndani ile saa 9:30, saa 9:20 wanagonga kengele kwa ajili ya kulala
Usiku.
mchana. Saa 9:30 mnaingia ndani. Kwa hiyo kuanzia hiyo saa 10 mpaka saa 3 wenzangu wakati wanapiga story, wanacheza michezo yao, wengine wanacheza mabao kule ndani. Mimi natumia muda huo kuandika.
Ukiwa gerezani ulifanikiwa kuandika vitabu vingapi?
Nikiwa gerezani nimeandika vitabu 81.
Ukiwa Butimba lakini.
Nikiwa Butimba niliandika vitabu 70, niliandika vitabu kama 77.
Ya, nikurudishe hapo nyuma. Ulitambuaje kwamba una kipaji cha kuandika?
Kutambua kama na kipaji cha kuandika hii ni nyuma sana. Kuna rafiki yangu mmoja tulikuwa tunapiga naye stories zamani, miaka ya nyuma. Kuna alikuja na kitabu chake fulani hivi tunakisoma, nikamwambia naweza kuandika kuliko hata hicho. Yaani naweza kutengeneza story kuliko hata hiyo. Nilikuwa naandika andika story ndogo ndogo, akaniambia hebu tengeneza. Nikatengeneza story moja ambayo baadaye pia ilichukuliwa na Mkenya mmoja hivi. Hiyo ni miongoni mwa kitabu cha Uko Ndani ya Moyo Wangu cha kwanza kabisa kukiandika.
Kwa hiyo kitabu cha kwanza kuandika ni Uko Ndani ya Moyo, ambacho ulikiandika mwaka gani?
Ndani ya Moyo Wangu. Nilikiandika mwaka 95.
Ukiwa na umri gani?
Mwaka 95, sikumbuki vizuri nilikuwa na umri gani, lakini nilikuwa na miaka kama 20.
Sawa. Na ilikuwaje mpaka ukaja kutoka gerezani?
Nilitoka gerezani baada ya kusamehewa. Nilitoka na msamaha wa rais mpya Mama Samia Suluhu Hassan ya tarehe 26 mwezi wa 4 2021. Na pia nilikuwa nimebakiza muda mfupi kwa sababu nilikuwa natakiwa nitoke mwaka 2025. Kwa hiyo akanisamea, akanipunguzia ugumu wa maisha niliokuwa nao.
Baada ya kutoka gerezani ulianzia wapi sasa? Yaani kwamba ulitoka gerezani ukaenda wapi? Ukaenda nyumbani au ilikuwaje?
Baada ya kutoka gerezani nilikaa Mwanza. Nilifikia Mwanza nikapokelewa na ndugu yangu mmoja. Kwa hiyo nikaishi Mwanza kwa kama mwaka mmoja. Baadaye mwaka jana nilienda nyumbani. Na pia nilienda kusalimia kwa sababu makazi yangu sasa yako Mwanza, naishi hapa hapa Mwanza.
Uliporudi nyumbani watu walikupokeaje?
Wengi kwanza wanashangaa, maana wengi wao wanajua nishakufa, siko hai. Wengi walishangaa kuniona, wanasema hapana, sio huyu. Wengine wanasema ndio huyu, kwa sababu watu niliowaacha vitoto vidogo ambao hawakunijua nimekuta ni watu wazima sasa.
Ulijaribu kumtafuta mke wako na mtoto wako ambao umemwacha?
Niliwatafuta baada ya kutoka gerezani.
Mtoto wako yuko wapi sasa?
Mtoto wangu kwa sasa yuko Mbeya,
Mbeya anafanya kazi gani?
anafanya biashara ndogo ndogo huko ya umachinga.
Na ulifanikiwa kukutana naye?
Mara nyingi
Na unaendelea kuwasiliana naye?
mpaka leo.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi unaishi na mke wako wa zamani au ulipata mwanamke mwingine?
Nilipata mwanamke mwingine.
Yule wa zamani kwa nini
Yule wa zamani baada ya kutoka gerezani,
Ndio.
yeye alipiga simu akatumia simu ya ndugu yangu mmoja akamwambia huyu bwana ametoka gerezani na akataka pia tusalimiane. Na baadaye alikuja huku Mwanza tukaonana na tukasalimiana. Lakini aliniambia yeye hawezi kuanza maisha, kwamba ndo anaanza kulala chini, hatuna chochote, hawezi. Kwa hiyo nikaona ni bora tu naye akaendelea na maisha yake.
Kwa nini haukumuuliza kwa nini huwezi kulala chini?
Hawezi, anasema hawezi. Sasa kama mtu anakuambia hawezi, ina maana kweli hawezi. Hiyo kwa nini hawezi? Yeye ameshakwambia yeye hawezi.
Kwani mtoto wako anaitwa
Mtoto wangu anaitwa Goa.
Goa nani?
Anaitwa Goa wa Majidi.
Okay. Na mpaka saizi atakuwa na umri gani?
Miaka 28.
Na mwenyewe ameshaoa sasa.
Ameshaoa tayari.
Mpaka saa hizi una watoto wangapi?
Wawili.
Wawili.
Kwa mwanamke huyu mmoja na mmoja.
Kwa hiyo kule nyumbani mapokezi yalikuwaje?
Kule nyumbani mapokezi yalikuwa ya kawaida kwa sababu nilikwenda kwa haraka. Nilifika na kuondoka siku hiyo hiyo moja. Sikukaa.
Kwa nini ulienda na kuondoka siku?
Baada ya kwenda gerezani, pale nyumbani kulikuwa na nyumba zote hazipo hata moja. Hakuna kilichobakia tofauti na miti na uwanja tu. Wewe unaonaje kama ningekaa wapi?
Ndugu uliwakuta na walikupokeaje? Ndugu kama ndugu, acha wananzengo.
Ndugu kama ndugu walinipokea vyema. Lakini wote tuliishia tu kwenye kusalimiana tu, habari za siku, pole na nini, alafu nikaondoka. Sikukaa.
Na kipindi upo gerezani walikuwa wanakuja kusalimia,
Hapana.
na hujajua kwa nini walikuwa hawaji.
Sijajua kwa nini walikuwa hawaji.